Kitu cha kwanza nasema asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima, kwa kunipa nguvu na kwa kuiona siku hii ya leo nyingine. Msikilizaji, nikukaribishe sasa katika kunisikiliza katika simulizi hii ambayo kuna rafiki yangu amenipa, amenishare niweze kukusimulia kuhusiana na maisha yake, maisha aliyoyapitia. Sasa naamini alichokipitia mwenzako yawezekana hata nawe pia unakipitia sasa hivi au ulishawahi kukipitia. Na yawezekana unaweza ukasema kwamba maisha yako ni magumu, lakini kwa mwenzio yakawa ni magumu zaidi. Kiukweli, unapojihisi wewe ni mgonjwa, hebu jaribu kutembelea sehemu za mahospitalini. Unapojiona wewe umekata tamaa, hebu jaribu kusogeza miguu yako elekea sehemu hata za mochwari. Utajishuhudia mwenyewe, utashuhudia kwa macho yako, na utasema kwamba Mungu yupo, Mungu anakulinda, Mungu anakutakia mema. Kwa hiyo msikilizaji, hebu twende pamoja katika kunisikiliza katika simulizi yetu hii. Karibu. Jina langu naitwa Crelisa, ni mtoto wa pili katika familia ya Mzee Henry, familia yenye watoto wanne. Mimi nikiwa ni mtoto wa tatu. Wa kwanza ni kaka yangu mkubwa aitwaye Rogers. Wa pili alikuwa ni dada yangu kipenzi, dada aliyekuwa anaitwa Cleopatra. Na kisha nilikuwa nikifuata mimi. Na wa mwisho nikifuatiwa na mdogo wangu kipenzi Ilmara. Familia yetu tulilelewa vizuri kabisa katika misingi ya dini na upendo mkubwa sana. Wazazi wetu walitupenda sana na tena sana tu. Walijitahidi kutupatia kila tulichokuwa tunakitaka kwa wakati. Tulisomeshwa katika shule nzuri za binafsi, tukapata elimu bora kabisa. Baba alikuwa na rafiki yake mkubwa sana aliyeitwa Mzee Ruta. Wao walisoma pamoja katika enzi zao za shule, na baba alianza kujenga Tegeta, na kisha Mzee Ruta naye mwenyewe akajenga Tegeta na kuhamia huko huko Tegeta. Japo kuna kaumbali kidogo tokea kwetu hadi kwa Mzee Ruta, lakini sote ni majirani. Familia zetu zilikuwa karibu sana, kitu ambacho kila sikukuu tulikuwa tunasherehekea kwa pamoja sana. Kama sio kwa Mzee Ruta, basi utatukuta kwetu. Mzee Ruta naye mwenyewe alikuwa na watoto watatu, wawili walikuwa ni wa kiume, Henry pamoja na Pablo, na mmoja alikuwa wa kike, alikuwa anaitwa Silva. Silva alikuwa na umri kama wa kwangu tu, ulikuwa unafanana. Henry pamoja na Silva walikuwa wanasoma Bongo, wakati Pablo alikuwa anasoma nje ya nchi. Alianza kusomea Kenya, akasoma na kisha akapelekwa Uingereza huko kusoma. Hivyo basi hakuwahi kukaa kabisa hata Tanzania hii. Nikiwa kidato cha nne nilianza kukaa boarding kwa ajili ya kusoma sana, kujiandaa na mitihani yangu, mitihani ya mwisho ya NECTA. Hivyo basi sikuwa naenda kabisa nyumbani. Siku moja niko zangu shule, ilikuwa ni visiting day, siku ya kutembelewa na wazazi na marafiki. Niliitwa kwamba nimekuja kutembelewa na mgeni. Nilifurahia sana. Nikajua ni wazazi wangu au ndugu zangu wamenijia. Nikawa nimetoka mbio hadi sehemu za kuonana na wageni. Nilipofika pale sehemu za kuwaona wageni, nilikuja kushangazwa sana baada ya kufika, maana sikuona wazazi wangu, lakini nikamwona mkaka ambaye alikuwa na sura ambayo si ngeni kwangu, japo sikumkumbuka vizuri niliwahi kumuona wapi. Yule mkaka alinifurahia sana. Aliponifurahia akanikumbatia, nikashangaa sana. Nikajiuliza, hivi yani huyu kama sura sio ngeni kwangu, lakini kwangu mimi nilijikaza tu kwa sababu kulikuwa kuna wanafunzi wengine wapo wakiwa na wageni zao. Tukasalimiana vizuri na yule mkaka na kisha tukakaa. Akasema kwamba nimekuletea zawadi, akanipatia lasketi fulani hivi. Nikasema asante. Niliendelea kuzugazuga tu kama namfahamu yule mkaka, labda atajitambulisha. Akasema babako ameniagiza pesa hizi hapa za matumizi. Nikasema asante. Akasema unanikumbuka? Nikasema kiukweli hapana, sikukumbuki. Akacheka akasema mimi Pablo. Jamani Crelisa, mimi Pablo, kweli haunikumbuki? Nikaona niliona aibu, nikasema nilishakusahau kakaangu, jamani umebadilika. Akasema kweli nimekuaje kwani? Nikasema umekuwa kama ni mtu wa kwenye TV. Akacheka sana akasema mimi nimekuja jana. Nikasema nikamuone mchumba wangu mapema sana.
Alikuwa na kawaida ya kuniita mimi mchumba wake toka tukiwa na umri mdogo sana. Na Pablo amenizidi kama miaka 6 hivi. Nilinama chini kwa aibu, akasema hivi, bado unaniogopa? Nikacheka tu. Akasema umekuwa mtu mkubwa na umekuwa mzuri sana mashallah dia. Nikaona haya, nikaangalia chini tu. Akasema saizi unafaa kwa matumizi kabisa, Clarissa eh? Nikajikuta nacheka tu kwa aibu. Akasema kweli unafaa tena kwa matumizi? Nikajikuta nacheka tu bila hata kujibu chochote, mimi nacheka tu. Basi Pablo akanitania pale, mimi nikawa nacheka sana. Nilikuwa nasikia raha mwenyewe kuitwa mchumba jamani, si unajua ni siku nyingi sana. Tukiwa pale na Pablo alikuja rafiki yangu, alikuwa anaitwa Husna. Akasemaje? Yaani rafiki yangu nimekutafuta na kumbe umetembelewa, hata uniambii jamani. Nikawa nimejikuta nacheka pia. Nikasema sasa hii ulikuwa umelala wewe. Muda ule si ulikuwa umelala, ningekustua vipi? Muda huo Pablo yupo bize, alikuwa amekaa zake kimya tu anamwangalia yule rafiki yangu Husna. Husna akajikaribisha mwenyewe tu, maana akavuta kiti akaketi. Akasema kwamba nitambulishe mgeni. Msikilizaji, Husna shoga yangu alikuwa na mapepe sana. Yaani hachelewi kumzoea mtu kwa ghafla sana. Basi nikamtambulisha, nikamwambia kwamba huyu ni kakaangu anaitwa Pablo. Alikuwa nje ya nchi, alikuwa anasoma, kwa hiyo ndo amerudi. Pablo akasema, Clarissa, hebu acha uongo bwana. Kwa nini unamdanganya rafiki yako hivyo? Mimi kakaako kweli jamani? Husna, shoga yako anakudanganya. Mimi ni mpenzi wake tokea mdogo, namsubiri tu. Husna akasema, wow, shoga msiri wewe, mbona kama hujawahi kuniambia kwamba una mchumba mzuri kiasi hichi? Na tena anapendeza mno jamani. Karibu shem darling wangu. Mimi ndo Husna, rafiki yake kipenzi na Clarissa. Alafu akanyanyuka Husna akamkumbatia Pablo. Mimi nimetulia tunaona haya. Tulipiga stori za hapa na pale hadi muda wa kusalimiana wageni ulipokwisha. Pablo kaaga akawa ameniacha. Sasa katika kuniacha alikuwa ameniachia nambari zake za simu. Akasema aje nimtafute, maana Husna alikuwa na simu ya kificho. Tukiwa shuleni huko huko, tukiwa tumerudi boarding tukiwa na Husna, lakini kutwa nzima alikuwa anamsifia tu Pablo Husna. Anasema yule mkaka ni mzuri, yani anapenda wanaume wa hivyo. Sijui mwanaume anaswaga, ana mambo mengi. Mimi nikasema lakini mimi naogopa sana wanaume Husna. Akanambiaje, embu na wewe unachokiogopea ni kitu gani? Kwa uhensamule Zuba wenzio wapite naye spidi za 6G, Zuba uliliwe. Nikamwambia kweli. Nilimuuliza akaniambia ndo hivyo. Wewe unategemea kitu gani? Embu leta namba kwanza nimtext. Nikasema sawa. Basi usiku nitakupa namba zake. Akasema poa, haina shida. Nikampa kweli kile kikaratasi cha namba Husna. Tulianza mawasiliano vizuri na Pablo kwa staili hiyo. Na nilikuwa nazungumza naye kimapenzi sana usiku, mida ya wanga. Likizo ikafika, Pablo alikuja kunichukua nikiwa na Husna na kisha akatupeleka kula sehemu. Pablo alikuwa ni kama ndugu kwangu, hivyo babake ndo alikuwa akimruhusu aje kunitembelea shuleni. Alinirudisha nyumbani jioni na huku tukiwa na mpango kabisa wa kuonana siku ya Jumapili, maana siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nyumbani kwetu msikilizaji, ni geti kali sana, lakini sio kivile. Japo mama ni mfuatiliaji mno, hapo akili yangu ilikuwa inamwaza sana Pablo, maana ashaniingia akilini hivyo. Nilitamani sana Jumapili ifike nikawe naye kwa siku hiyo. Nikalala zangu na huko nikiwa na furaha sana, kwani mapenzi yalinikolea sana. Nilikuwa namwaza sana, nawaza maneno matamu ya Pablo wangu na vile alivyokuwa. Jamani, nilimpenda sana hatari, mkaka muhensa, lakini hamfikii Mr. N9. Jamani, niliwahi kuamka nikafanya kazi nyumbani, na huko sijaongea kabisa na Pablo wangu. Niliogopa kuazima simu ya dada wala mamangu kumtafuta Pablo, hivyo nikawa nimemisi sana. Nikiwa nyumbani niligundua kwamba dadangu naye anatumia matumizi ya simu kwa kuficha ficha tu, anachati. Nikamuuliza dada, mbona kama unakuwepo hivyo alafu unacheka cheka, una furaha ya nini? Unacheka na simu, unachati na nani? Akaniambiaje, embu wewe na wewe tulia, ukikuwa utajua tu kwa nini mimi nacheka na simu. Sasa hivi embu soma. Soma kwanza mdogo wangu, haya ya kuhusu kabisa, kimbelembele tu. Mtoto mdogo, embu toka hapo.
Nikamwambia dada, yamekuwa hayo. Jamani, kushushuliwa kote hivyo kisa tu kuuliza unacheka na simu? Nikaguna, nikawa nimeondoka zangu. Nikajua dadangu ana mtu tayari. Siku ya Jumapili kweli ilifika mapema sana, tukaenda na mama kanisani, misa ya kwanza nakumbuka. Baada ya kurudi nikapika chakula haraka haraka. Dadangu alikuwa mvivu sana katika kupika, sio siri. Na kisha nikamwambia mamangu, mama, mimi naenda msibani. Rafiki yangu Husna amefiwa na shangazi yake. Nilimdanganya. Yaani nilidanganya kwamba Husna amefiwa na shangazi yake. Mamangu akanikubalia, nikavaa suruali ndani, alafu juu nikavaa kama kijuba fulani hivi. Basi na nilikuwa nimevaa na kitopo kwa ndani kizuri tu cha sikukuu. Nikawa nimetoka na huko mama ananiambia uwahi kurudi, nikasema sawa mama. Niliondoka nikachukua bodaboda huyo hadi tulipokubaliana kukutana huko na Pablo. Maana aliniambia nitamkuta tulipokula Ijumaa, tulipoendaga kula chakula cha mchana, nikamwambia sawa. Nilipofika hapo nishatoa mikanga, nishaweka katika ile rasketi sasa. Nimetoa lile baibui, nimevaa, nimebaki tu na kitopu, alafu nimebaki na kisuruali. Nikamkuta Pablo na rafiki zake wamekaa. Yule Pablo aliponiona tu alifurahia sana, akasema ase nimekumisi sana. Alisimama na kunikumbatia akanibusu kile kibusu fulani cha mdomoni. Wewe ni kazubaa. Rafiki zake wakasema da, oya jamaa unafaidi sana, kitoto kibichi kabisa hichi. Pablo akasema ah, oya acheni kumeza meza mate bwana, mnamezeaje mate mke wangu? Mimi hapo kiroho kilikuwa kinawaka, tunaona kabisa maisha nimeapatia. Nimeitwa mke tena. Basi nikakaa, nikaambiwa niagize kinywaji. Mtoto wa watu nikaagiza zangu soda. Rafiki yake Pablo akasema, shem, mambo gani hayo unataka ujazejaze tu nzi hapa mezani? Ona mezani kuna kitu gani hapa? Kulikuwa kuna Valu, kulikuwa kuna Kivanti, kulikuwa kuna Grand Malti zile. Kiukweli ambayo alikuwa anakunywa Pablo. Nikaona sasa huku nikasema mimi sinywi pombe. Pablo akasema leo uko na mimi baby, kunywa kidogo tu. Akaniagizia ile Red Bulls zile, ikaja nikaanza kunywa taratibu, sio chungu kiukweli. Nikaipenda. Basi stori za hapa na pale ziliendelea. Mimi Reds zangu zimeletwa tatu tu, niko hoi, nimelegea kweli kweli. Nikamwambia baby, nimechoka, nimeshakunywa hivyo, nataka kulala. Michael alikuwa ni rafiki yake Pablo, akasema ah, oya Pablo, changamka, mpeleke mtoto sasa ukampe mikasi. Pablo akacheka sana, akaaga, akaninyanyua. Mimi nilikuwa nimelewa, nilikuwa napepesuka tu, hatua moja mbele narudi mbili nyuma. Akanipeleka kwenye gari yake na kisha tukaondoka zetu hadi katika nyumba niliyokuwa sifahamu kabisa, maeneo ya Upanga, Dar es Salaam huko. Na kama unavyojua msikilizaji, sisi tulikuwa tunaishi Tegeta, lakini kapelekwa Upanga. Tuliingia hadi ndani, nikaanza kutolewa nguo sebuleni na Pablo. Mimi nishalewa zangu, sina hata nguvu za kupinga, najionea raha tu. Akanipeleka chumbani siku hiyo. Kitumbua kikaliwa vizuri tu, japo ilikuwa ni siku yangu ya kwanza, siku enjoy sana. Baada ya kumaliza, Pablo akasema ananipenda sana, hawezi kuniacha, na huku ananibusubusu tu. Sikuweza kurudi nyumbani hivyo. Pablo alimpigia simu mdada mmoja hivi, simjui, akamwambia kwamba embu wewe jifanye Husna, mpigie simu mama yake na huyu binti, mwambie kwamba tunalala wote msibani siku ya leo, sawa? Yule dada kule alifanya vile vile, akampigia mamangu simu akamwambia kwamba mimi ni shoga yake na Krelisa, kwa hiyo leo tupo msibani tunalala huku huku. Mama akupinga, akasema basi sawa, poleni. Haya. Kesho yake niliamshwa nikaombwa tena mchezo, ikabidi tu nimpe. Sasa sishakuwa tayari. Na kisha baada ya kumaliza mchezo nikawa nimeondoka, na huo ndio ukawa mwanzo wa mapenzi yangu mimi na Pablo. Nilimpenda sana ule mkaka, tena sana. Nilikuwa sioni wala sisikii kwake. Kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza katika macho yangu, alikuwa anapenda sana kutiana, yani kila siku anakuja kiwiziwizi nyumbani, mimi natoka tunamalizana katika gari, au anapiga simu kwa mamangu anajifanya kwamba kuna issue kwao. Basi mimi unakuta anaenda kazi moja tu, tunafanya mambo yetu ya kikubwa basi. Hata hivyo nikiwa na baridi alikuwa anafanya hivyo hivyo. Yaani anatumia fursa kweli kweli. Msikilizaji, likizo ikawa imeisha, tukawa tumerudi shule.
Huku mimi nikiwa na mpenzi wangu kabisa Pablo. Japo hakuna anayejua zaidi ya Husna tu rafiki yangu yule. Tulivyoonana na Husna tu akasema, nipe umbea shoga yangu. Vipi kuhusiana na Pablo kitandani? Maana najua ushadu naye wewe, ushafanya naye. Nikasema kiukweli Pablo yupo vizuri sana. Ananifundisha staili mbalimbali za mahaba. Yaani ni mtamu kweli kweli Pablo. Husna akasema vipi mashine yake ikoje? Kibamia au mguu wa mtoto? Mimi tena nisivyokuwa na siri nikasema shoga yangu, sio kiba wala sio mguu wa mtoto. Ngoma ipo katikati. Husna akasemaje, nipe kila kitu bwana, mbona kama unanibania bania tu kuniambia umbea? Ilikuwaje shoga yangu? We, si nikafunguka nikamwaga sifa zote za Pablo. Basi tukaendelea na masomo yetu. Japo mimi muda mwingi nilikuwa namwaza tu bebi wangu darasani kote, hata sielewi. Siku moja Husna akawa ameniaga, akaniambiaje anaumwa, anaomba ruhusa akatibiwe. Nikasema sawa. Alienda akaondoka, akarudi jioni akiwa na vitu kibao sana vya kula kula tu. Nikamuuliza Husna, umevitoa wapi hivi vitu vyote vya kula? Akasema nimenunuliwa na anko wangu. Nikasema sawa, kama anko ndo kakununulia poa. Tuliendelea na masomo. Husna alianza tabia za kuficha ficha sana simu yake. Nikiomba anasema ngoja kwanza, anaangalia angalia tu ndani na kisha ananipatia simu. Sikujali sana mtu cha kwake, japo nilikuwa na kiroho fulani vicha udadisi siku hiyo. Sasa siku moja alikuwa prep Husna, mimi nikawa nimerudi bwenini, nikafungua begi lake, nikachukua bunda la pedi, nikawa nimetoa simu yake nione nini anaficha. Nikawasha, nikaona meseji nyingi sana za watu tofauti tofauti na namba tofauti tofauti, lakini ni za mapenzi. Lakini katika kupita pita huku nasogeza sogeza nasoma zile meseji, nikagundua shoga yangu ana mambo mengi sana tena makubwa, maana chatting ni za hatari sana, nagawa kama pipi ninavyokuambia. Udadisi huu, mara nikaona meseji kwa namba iliyoseviwa Shempi, ambaye ndio Pablo. Sasa nikastuka, ina maana sikufuta meseji. Nikaifungua ile meseji, nilikuta imeandikwaje? Unanitia hamu ujue babe. Nimekumisi sana pia, mtoto mtamu kama wewe. Alafu sio mvivu, unajua kabisa kuhimili vishindo vyangu. Fanya uje basi unipe tena. Shopping usijali, itakuwa zaidi ya siku ile. Mapigo ya moyo wangu yalianza kudunda na kwenda mbio kweli kweli. Nilihisi kabisa kuuawa na hata kumua mtu jamani, kweli Pablo. Nilipatwa na hasira sana. Na kumbe Husna rafiki yangu kipenzi ananizunguka, anatoka na Pablo wangu. Nilikosa nguvu, nikakaa pale nikaanza kulia sana. Nililia sana hadi nikakosa nguvu. Nikiwa nalia alikuja Beatrice. Nilikuwa nasoma naye darasa moja japo hakuwa rafiki yangu kivile. Beatrice akasemaje, Clarissa, una nini mbona kama unalia kwa nguvu sana? Mimi nilikuja hapa mara moja tu kwako bwenini, lakini nakusikia unalia. Au unaumwa, Clarissa? Kiukweli sikutoa majibu yoyote. Niliendelea kulia tu. Beatrice ni msichana mpole sana pale shuleni, lakini pia ni mstaarabu sana kwa kumuona tu. Japo nilikuwa sipone karibu, sijui undani wake kiukweli, sijui yukoje. Beatrice alinikumbatia akanibembeleza sana. Nikajikuta namsimulia ukweli wote, maana niliona kama kifua kinataka kupasuka. Beatrice akasema tulia, wala usijali, ila huyu shoga yako tutamfundisha tu. Kwa sasa usimwambie kitu chochote, we mwache tu tuone mwisho wake itakuwaje. Nikasema sawa Beatrice. Beatrice alinibembeleza sana. Akaniambia leo twende ukalale na mimi sawa? Nikasema sawa. Tulitoka room kwangu hadi kwa Beatrice tukazungumza mengi sana. Nikasimulia mahusiano yangu mimi na Pablo hadi sehemu alipofikia. Beatrice akanishauri tu na kusema kwamba huyo sio mwanaume mzuri sana kwako dia. Na kama angekuwa mwanaume mzuri kwako asingefanya hivyo kwa rafiki yako. Huyo mwanaume na huyo shoga yako wote ni wachafu. Niliumia sana. Nilikuwa nampenda sana Pi wangu, lakini ukweli ndio huo. Anamsifia sana Husna waziwazi kwamba anampenda, anajua staili za kufanya. Niliumia sana. Nililala kwa Bite kwa usiku huo mpaka asubuhi nikawa nimerudi chumbani kwangu kwa ajili ya kuoga na kuvaa nguo za shule. Sasa huko wakati nimeenda kuvaa nguo za shule, nikamkuta rafiki yangu Husna akiwa ananisubiri. Akaniambiaje? Wewe Clarissa, jana ulichepukia wapi?
Maana bibi wako alikutafuta usiku. Alivyoniambia hivyo nilimwangalia sana. Nilimwangalia sana. Nikasema, Husna, ungemalizana naye tu. Ungemalizana naye mume wetu. Husna alishtuka hivi. Alafu akajikaza akasema, embwe koma wewe. Mimi naweza malizana vipi na shemeji yangu? Usinitafutie ubaya. Nilikwazika sana na hiyo kauli yake, lakini nikawa nimejikaza tu. Sikumjibu. Nikaenda zangu kuoga na kisha nikawa nimerudi kujiandaa. Nilijiandaa na kwenda darasani, lakini kiukweli sikuwa vizuri sana kiakili. Akili zangu zote zilijawa mawazo. Sikuwa na raha, nilikuwa na huzuni sana kwa wakati huo. Rafiki yangu yule mpya Bita akawa ameniita, nikaenda kukaa naye jirani mpaka muda wa kutoka darasani. Nilikuwa beneti sana na Bite, maana ndiye mtu ambaye alikuwa ananipa moyo. Hivyo kila muda nikawa nakuwa naye tu. Nilitamani sana kuzungumza na Pablo aniambie kwa nini amenifanyia hivyo, akati sisi wazazi wetu ni marafiki, lakini sikupata muda huo, maana sikutamani kabisa kutumia simu ya rafiki yangu Husna kuwasiliana na Pablo. Jumapili moja ya mwisho wa mwezi huwa inakuwa ni visiting day, wageni huwa wanakuja kututembelea pia. Nikiwa bwenini nikaja kuitwa tena. Alinifuata Husna kwamba nina mgeni wangu, nikasema ni nani? Akasema bwanako amekuja. Sikuuliza mengi, nikawa nimetoka nikamfuata rafiki yangu Bite mpya. Nikamwambia Bite, yule mwanaume amekuja. Akasema nenda tu, wala hata usijali, kamuone alafu muulize kwa nini kakufanyia hivyo. Nikasema sawa. Nilienda kweli nikamkuta Pablo alikuwa amebeba kifungashio fulani hivi. Kulikuwa kuna vitu. Yule Pablo akaniambiaje, baby, mbona sikupati katika simu? Kama unanikimbia kimbia hivi, hautaki kuzungumza na mimi? Na siku hizi umeacha kabisa urafiki na Husna, kuna kitu gani mpenzi wangu? Nilimwangalia sana, sikuamini maswali yake. Nilijikuta natokwa na machozi. Nikasema Pablo, Pablo, hilo ni jibu au ni swali? Akasema baby, mbona kama unalia? Husna amekufanyia kitu gani? Nilijikuta natetemeka sana kwa hasira. Natetemeka, nilishindwa hata kuzungumza. Nilitamani nimzabe kofi lakini nilishindwa. Maana ningeibua maswali mengi sana ya watu na wageni ambao walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya kuwatazama watu wengine. Nikasema Pablo, Pablo, wewe ni wa kuniuliza swali kama hilo? Hujui wewe na Husna mnachokifanya, mnachonifanyia mimi? Najua kila kitu. Swali langu ni moja tu kwako. Kwa nini unanifanyia hivyo Pablo? Pablo alijing'ata. Akasema sijaelewa. Nikasema najua unatembea na Husna, lakini pia nimeona chatting zenu zote. Pablo, wewe ni wa kunifanyia hivi mimi? Eh? Oh, baby sio hivyo. Husna ndiye anayenitaka mimi. Alikuwa ananitega sijui nini, sijui sikumuelewa. Nikasema yaani mimi kiukweli hapana kwa Husna. Asante sana Pablo, lakini jua kwamba umeniumiza sana. Umeniumiza. Msikilizaji, nilinyanyuka nikaacha mizawadi yake pale, nikarudi zangu bwenini, nikarudi kwa Bite. Baada ya kuongea na Pablo, Husna akaanza kuninunia, hata zile salamu hakuna, sikujali wala nini. Nilijua tu tayari ashaambiwa na bwana yake kwamba mimi najua kila kitu. Hivyo basi nikawa nimekausha tu maisha yake. Akaanza majungu pamoja na maneno maneno ya vijembe darasani. Yalikuwa yananikera sana. Lakini Bita akawa ni mtu msaidizi kwangu. Ananiambia achana naye, katoswa huyo. Tuliendelea na masomo, likizo fupi tena ikawa imefika. Nikaelekea nyumbani. Pablo akanibembeleza sana. Sasa mimi kumkomesha Husna kwa ujinga wangu, si nikawa nimekubali. Nikamkubalia tena Pablo. Penzi likawa moto moto tena. Nikawa siambiwi wala sisikii chochote kwa Pi wangu. Siku mbili kabla ya kufungua shule niliamua kabisa kumtembelea Pi kule katika nyumba tuliyokuwa kabisa tunakutana pasipo hata kumwambia yeye kitu. Nikajiandaa vizuri mwenyewe, mapafyumu kama yote. Najua naenda kuagana na bibi wangu. Nikadanganya nyumbani nikawa nimetoka hadi kule. Nilipofika nikamkuta mkaka mmoja hivi simfahamu. Nikamuuliza, Pi yupo wapi? Yule kaka akasema, wewe ni nani? Nikasema mimi ni mdogo wake. Sikutaka kujitambulisha sana kwa sababu sikumjua asije kutoa siri za nyumbani kwetu bure.
Basi akasema kaka yako yuko ndani, yupo na wifi yako, na alisema asisumbuliwe. Asisumbuliwe. Hivyo unajua kwamba msikilizaji, mapigo moyo wangu yalipasuka, yalienda mbio. Nikasema naenda kumuona, nimetumwa na baba. Yule kaka akasema sawa, ingia, lakini alisema asisumbuliwe. Nikamwambia naomba nipishe niingie. Nikawa nimeingia sebuleni, hakukuwa na mtu. Nikanyosha moja kwa moja hadi chumbani, ndio nikamkuta Pablo yupo na dadangu mimi Cleopatra kitandani. Yupo na dada yangu mimi. Nilipiga yowe kali sana, wakashtuka. Da Cleopatra akaruka kitandani, akajifunika shuka, akasema wewe umefuata nini tena hapa? Nilimrukia Pablo, nilianza kumpiga mangumi na huku nasema malaya mkubwa wewe, mshenzi wa tabia. Yaani umetoka na rafiki yangu ukaona haitoshi, umeamua kumfuata kabisa na dadangu mimi. Mshenzi wewe, mshenzi, mshenzi wa tabia. Nilikuwa nazungumza huku nampiga mangumi. Sasa dadangu Cleopatra akanitoa na huku akisema, wewe kuna nini, mbona kama sikuelewi mdogo wangu, umefuata nini hapa? Nikasema muulize huyo malaya wako, mshenzi wa tabia kabisa huyu. Dadangu akamwambia Pablo, kwani kuna kitu gani? Nisamee baby. Clarissa alikuwa ananitega sana, ananitongoza, ananitaka, nikajikuta nimelala naye tu mara moja, lakini sina mapenzi naye, nakupenda wewe tu baby. Jamani, jamani, nikasema wewe Pablo, wewe muogope Mungu baba, wewe mkaka, mimi nimekutaka, mimi wewe nimekutaka. Dadangu akasema, Clarissa, embu acha kujidhalilisha, naomba rudi nyumbani. Nilianza kuondoka na huku nalia sana. Nilivyofika nje nilikutana na Husna, akaanza kunicheka kwa nguvu sana. Sijui alisikia au ilikuwaje, mimi nikawa nimeondoka zangu tu hadi nyumbani. Nimeshalia, nimechoka, moyo wangu ushavunjika sana. Nikamwambia mama, tunatakiwa shuleni leo. Nilisahau, rafiki yangu Bite amenikumbusha. Mamangu akasema basi jiandae uende shuleni. Nikasema sawa mama. Nilijiandaa haraka haraka, sikutaka kabisa Cleopatra nikute nyumbani dada yangu, maana ningejisikia vibaya sana. Mamangu akanipatia pesa, niko nimeondoka zangu hadi kwa kina Bite. Na huko nilipokelewa nikalia sana sana sana. Nikalia na Bite chumbani na huku nikijapiza kwamba sitokuja kutembea tena na P, sitokuja kurudiana naye. Kesho yake tukawa tumerudi shule, lakini Husna aliendelea kunipa vijembe sana na kutangaza kwamba kwetu wachafu tunasha wanaume. Nilijikaza sana, lakini siku moja akanikanyaga makusudi tu Husna, nikamshika nikaanza kupigana naye. Tulipigana sana sana, zilipigwa mno. Kwa wanafunzi wanaopenda umbea walikuwa wanacheka sana. Wakati tunapigana, mwalimu alikuja kutuamulia. Sasa baada ya kutuamulia, nikaonekana mimi kwamba ndo mkorofi. Siku inayofuata niliitwa ofisini kwa mwalimu wa nidhamu, nikasomea sheria za shule nikiwa na Husna. Wazazi waliitwa wakapewa mashtaka yetu, na hatimaye baada ya siku mbili nilipewa barua ya kufukuzwa shule. Na hapo ilibaki kama miezi miwili tu na nusu nimalize shule. Nilitangazwa paredi kabisa, lakini Husna alipewa suspension ya mwezi mzima tu nyumbani. Kimbembe mimi naenda kusema nini nyumbani? Nimefukuzwa shule. Nikawa nimepelekwa bwenini na mwalimu, nikabebeshwa kila kilichokuwa cha kwangu, nikaondoka. Nilitoka nje ya geti nikakaa kwanza chini nikawaza, hivi nini nimefanya? Na nini naenda kusema nyumbani? Mungu wangu, nimepigana kisa mwanaume, niliachana naye na tayari tena natembea na dadangu mimi Cleopatra. Niliumia sana moyo wangu, nikabaki nalia sana. Nilibaki nalia. Mara Bite akaja akaniambiaje, nimetoroka nikufuate mpenzi wangu na kuomba shoga yangu nikusindikize hadi nyumbani kwenu. Nikasema Bite, na utafukuzwa shule kwa ajili yangu. Akasema hata usijali, mimi nitakuwa sawa tu, twende. Basi tukanyanyuka pale tukaanza kuondoka. Nilimwambia sijui nifanyaje. Nimwambie babangu nini? Naamini kabisa babangu ataenda kunichinja. Nitasema kitu gani? Bite akanishauri kwamba kama naogopa kwenda nyumbani, kwa nini nisiende na mtu wa karibu?
na babangu, labda rafiki wa babangu akanisaidia kuzungumza na baba. Watu wa karibu ndio babake na kina Pablo. Lakini sikutaka kumuona kabisa Pablo katika macho yangu. Nikamwambia kwamba Bite, mimi sihitaji chochote. Bite akasema, achana mambo ya Pablo. Wewe rekebisha kwanza kwa wazazi wako. Huyo achana naye kabisa. Nikasema sawa. Basi tukaenda kwa kina Pablo. Bahati nzuri lenyewe halikuwepo. Nikamkuta mama yake na Pablo. Akatupokea vizuri, nikamwambia ilivyokuwa tuligombana na mwanafunzi mwenzangu. Alikuwa ananitukana sana. Kwa nikawa nimepigana naye, nimefukuzwa shule. Nikamwomba akaniombea kwa babangu msamaha, maana ataniua kiukweli. Mama Pablo akasema kwamba kwa nini mnapigana? Mtakuja kuuana bure. Sio vizuri kupigana pigana. Yaani kiukweli yule mama alizungumza sana. Na kisha akasema sawa, wewe tulia tu, mimi nitakupeleka jioni kwa siku ya leo. Nikasema kuna shida. Rafiki yangu Bita akawa ameondoka kurudi shule, mimi nikawa nimebaki pale kwa kina Pablo. Nilimsaidia mama yake Pablo kazi za hapa na pale, haswa kupika na kuosha vyombo. Mara li Pablo silikuwa limekuja likanikuta bize pale jikoni. Muda huo mama yake yupo chumbani kwake. Alivyoniona akasema, Clelisa mambo, mbona uko hapa saizi? Nilimcheki tu nikakaa zangu kimya, nikaendelea kuosha vyombo. Akaja kunikumbatia kwa nyuma eti nimekumisi baby. Niligeuka na maji katika bakuli nilimwagia usoni. Alafu nikasema kaa mbali na maisha yangu. Hayakuhusu, mshenzi mkubwa wewe. Unataka niseme kwa wazazi wako? Na mambo yako ulionifanyia? Akasema da, mtoto Mswahili sana wewe. Na ndio maana niliona kabisa tuendane. Nikasema ndo niache. Niache, unanisemesha liweje? Akasema upo kwetu, kumbuka. Hapa sio kwenu. Kwa nikikukuta kwetu ni lazima nijue unafanya kitu gani. Lakini kama kawaida yako ugomvi ugomvi tu. Sijutii kukumwaga. Sijutii kuachana wewe. Pablo alinipandisha na kunishusha na kisha akaondoka zake. Niliumia sana. Niliumia sana kwa kauli zake. Ili kweli nilikuwa najichoresha tu kwake. Hana mapenzi na mimi hata kidogo. Niliumia nikalia sana. Bahati nzuri mamake alichelewa kuja. Babake akawa amerudi. Mamake Pablo akamuelezea kila kitu babake. Babake Pablo wala hakufanya mambo yawe magumu sana. Akasema twende, usijali, hawezi kukupiga wala nini. Hayo mambo ya kawaida tu. Nikaweka mizigo yangu vizuri katika gari, tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani tukamkuta baba pamoja na mama wapo sebuleni, walishtuka sana kuniona. Baba akasalimiana kwanza na Mr. Ruta, na kisha akasema kwamba wewe vipi, uko hapa kwa majira ya saizi vipi, kuna kitu gani? Mr. Ruta ikabidi tu azungumze na babangu, akahuzunika sana, akawa mkali, akataka nikamata nipige, lakini Mr. Ruta akamzuia. Basi wakanisema sana, lakini Mr. Ruta akamshauri baba, wewe fanya tu jukumu, elekea shuleni. Ndugu yangu, maji hii ndo kama haya yamemwagika, lakini yamemwagikia katika chombo, yanaweza yakakingika na yakazoleka. Elekea tu shuleni, kamwombe msamaha, angalau afanye mitihani. Sawa bwana. Basi hakuna shida, nitajitahidi kiongozi. Babangu alikubali. Baada ya stori nyingi sana Mr. Ruta akaondoka. Mimi nikabaki sina tara, najua muda wowote kinawaka tu. Lakini baba hakusema kitu. Siku iliyofuata akaelekea babangu shule na kuomba walimu. Walimu wakakubali, mimi nikafanya mitihani, nikashukuru sana. Baba akasema hakuna kutoka wala kitu gani. Nikasema sawa baba. Siku niliporudi dada Cleopatra hakuwepo. Sijui alikuwepo wapi. Alikuja kurudi siku ya 4 mbele tokea mimi nimerudi. Alivyonikuta pale nyumbani akasema nasikia umepigana kwa shuleni na ndio maana umefukuzwa. Mimi hata sikujibu chochote. Akasema sikia mdogo wangu nikwambie, mimi ni dadako na ndio nimeanza kuliona jua kabla yako. Pia na mimi tumeanza mahusiano yetu zamani sana, tokea watoto wadogo, hivyo basi hatuwezi kuachana, maana ndio atanioa. Sasa wewe na tamaa zako za kitoto kitoto, mdogo wangu, kutaka makubwa ukome, mwana kukoma wewe, kaa mbali, kaa mbali na Pi wangu. Na kwa sasa mwite shemeji. Nikisikia tena unajipeleka kwake, nitakupiga wewe mpaka usahau jina lako. Hebu toka hapo usoni kwangu. Sikujibu chochote, sikumjibu dadangu. Nilimwonea huruma sana, maana hamjui vizuri pia, hamjui bwanake vizuri. Nikawa nimejiondokea zangu na huku nikisikitika sana. Nilikaa nyumbani na huku nikijisomea.
Babangu alinitafutia tuition Mwenge, nikawa naelekea huko. Wakati huo mimi na dadangu Cleopatra hatunaga story zaidi. Naongea na mdogo wangu tu Hilmara. Siku moja sasa nilikuwa nimetoka tuition, nilikutana na mkaka mmoja hivi akaniita, sikukataa, nilikuwa nimeenda kumsikiliza. Akaniuliza za masomo, nikasema poa. Akaniambia mimi nakuonaga tu kila siku unavyoenda na kutoka tuition. Yaani unaenda tuition na kurudi. Nikasema unanionaga ukiwa wapi? Akaniambia mimi nauza nguo pale Beauty Cool. Nikasema okay. Akasema unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Crelisa. Okay, mimi naitwa Frank. Nikasema poa. Twende basi ukale chipsi pale alafu uelekee nyumbani au wewe unasemaje? Nikasema nataka niwe nyumbani. So unajua magari ya Tegeta yanavyokuwaga shida majira ya jioni. Sasa hivi ni saa 11 za jioni. Frank akasema usijali, mimi nitakupeleka. Nikasema okay. Kama ni hivyo sawa, hakuna shida. Akasema poa basi. Tupitie kwanza dukani kwangu, niage alafu tuondoke. Nikasema sawa. Kule tuko tumepita dukani, duka limejaa mikato ya kike vibaya mno. Duka lilikuwa ni zuri sana. Tukamkuta mdada mmoja pale. Frank akasema mimi natoka mara moja na kuja mida hii hii. Yule dada akasema sawa, hakuna noma. Tukawa tumetoka zetu hadi baa fulani hivi hapo Mwenge. Nikaagiziwa chipsi mayai, nikaagiziwa mishikaki pamoja na soda. Nikaanza kula taratibu. Na huku Frank akiwa ananihoji maswali kuhusu mimi, maisha yangu jinsi alivyo. Nikamjibu yote, akasema Crelisa, mimi nimetoka kukupenda sana. Kiukweli mpenzi, natamani sana uwe mpenzi wangu na kuomba nikubalie. Nilipatwa na kigugumizi kikubwa sana. Nilikuwa najifikiria kujibu, lakini Frank akaendelea. Alianza kunipa maneno makali sana, akasema kwamba mimi sina mpenzi wala sina mke. Lakini kiukweli Crelisa, mimi nakupenda sana na nipo tayari kukuoa. Nilikumbuka sana maisha yangu ya nyuma na Pablo na maneno yake, nikasema Frankie, nyie ndio wanaume waongo. Mimi siwezi kuwa na wewe. Frankie alinibembeleza sana hadi kigiza kikaanza kuingia. Nikamwambia nitakupa majibu hata usijali. Akaniambia basi poa. Nikasema basi nakuomba nipeleke. Akasema twende basi dukani maana nimepaki pale pikipiki. Nikasema sawa, tukaelekea dukani. Frankie akasema chagua nguo nzuri ambayo wewe unaipenda pamoja na cheni alafu na kiatu pia. Macho alinitoka jamani. Nikachagua suruali kali ya jeans pamoja na kiatu kile wanaita nini ile makirikiri cha mitumba. Nikachagua na cheni nzuri tu. Lakini katika kuna kakinguo fulani alinichagulia yeye mwenyewe kile kitop, akawa amenichagulia Frank. Alafu akamwambia yule dada, mfungie wifi yako nguo zake. Mimi kiroho kwatu. Tukatoka, akawa amechukua pikipiki box yake au nikamwelekeza hadi nyumbani kwetu. Niliendelea kuonana na Frank, lakini mwishowe akanikaribisha kwake, nikaenda naye. Alikuwa anaishi Sinza kwa Remi. Kwa hiyo nikaenda nikakuta anaishi vyumba viwili na choo ndani. Amejitahidi ndani japo sio sana. Tukapiga piga story mbili tatu sebuleni na kisha akaniambia anaomba nikaone chumbani kwake. Akaniambia mimi kweli bwana, kufika huko chumbani wewe sio mchezo. Sio mchezo, mchezo sio ukageuka. Nikaanza kubebishwa mimi, nikaanza kuombwa mchezo sasa. Kutokana na mazoea niliyokuwa nayo kwa Frankie, kiukweli nilishaanza kumpenda. Yaani nilianza kumpenda penda tu, nikajikuta naanza kumuelewa. Nikaanza tu kuchezeana chezeana naye pale. Frankie alijua kabisa kunionyesha dunia. Alinipa mambo nikawa nimekolea. Nilijikuta nimemalizana naye kiutu uzima. Baada ya kumaliza nikawa nimerudishwa nyumbani. Mapenzi alikolea na Frankie. Nikawa naenda kwake kama nitakavyo pale ofisini. Mimi tu mwenyewe ndo akuchagua. Sasa mimi si ndo mwenye ofisi sasa. Tukapendana sana. Mimi na Frankie. Mwezi wa mtihani ukafika, nikafanya mtihani wangu vizuri kule shule niliyokuwa nimefukuzwa. Nikawa nimemaliza na huku nikiwa na mahusiano na Frankie wangu. Husna naye alikuwepo, lakini sikuwa na muda naye kiukweli, beef beef tunavyokuambia. Lakini Bite ndo alikuwa best friend kwangu. Siku zilipita, Pablo akaendelea na dada Cleopatra. Na tena wakawa wazi kiasi kwamba wazazi walikuwa wanafahamu kabisa na walikuwa wanafurahia mapenzi yao. Mimi sikuwa na time nao kabisa. Nilikuwa namchukia sana Pablo. Nilikuwa namchukia mno. Nikawa busy na Frankie.
Basi maisha yakaendelea. Matokeo yalikuja kutoka nikawa nimepata 4. Nilibahatika kupata credit 3 tu. Bite naye mwenyewe alipata 3 ya mwisho sana. Husna ndo hivyo kabisa alizungusha 0. Baba alikuwa mkali sana, akasema dawa yangu ni kunipeleka mkoani tu huko kijijini nikasome. Sikuwa na namna. Shule ikawa imetafutwa. Nikaambiwa naenda kusini huko ukasome. Nikamwambia Bite. Nikamwambia babangu anataka kunipeleka kusini nikasome. Naye mwenyewe Bite mama yake alishakasirika sana. Naye mwenyewe akamwambia mama yake, mama, mimi mwenyewe nataka nielekee shule. Naelekea shule anayoenda rafiki yangu. Hivyo basi mchakato ukafanyika vizuri kweli. Maandalizi yakafanyika na safari ikawadia, na hapo baba alikuwa hataki kabisa nitoke nje ya nyumba. Kwa hiyo basi sikupata muda kuonana na Frank wangu. Nilipandishwa kwenye gari na safari ya mkoa kuelekea kijijini kusoma kidato cha 5 ukaanza. Niliondoka nikiwa na mawazo sana, maana Frank sikumwaga kabisa bibi wangu. Nikiwa katika gari kuna kaka mmoja nilipanda naye siti moja, nikamwazima simu akanipatia. Namba ya Frank ilikuwa kichwani. Ikabidi nimpigie Frank. Nilipopiga simu Frank akawa amepokea simu, nikasema mimi ni Krelisa. Frank akasema nini kimekupata mpenzi wangu? Nimeteseka sana kukupata. Nimekuja mara nyingi sana kwenu lakini sikuweza kukuona. My love, uko wapi? Uko wapi nikuone? Na hii namba ni ya nani? Nikasema baby, sipo nyumbani mie. Nipo katika basi naelekea mkoani kusoma huko. Akasema kwa nini sasa haujaniaga? Unaondokaje hivyo baby pasipo hata kuonana na mimi kweli? Nikasema baby, Babangu alinifungia siku zote hizo eti kwa sababu nimefeli, lakini baby, tutakuwa tunawasiliana my love. Mimi ni wa kwako, nakupenda sana Frank wangu. Akaniambia kiukweli, Krelisa, nimesikitika sana baby, lakini sina cha kufanya. Acha tu nikubaliane na matokeo ya wazazi wako. Nakupenda pia mpenzi wangu, na kusubiri my love, usome kwa bidii sawa? Nikasema sawa. Akaniambia namba nani hiyo? Nikamwambia ni ya kaka mmoja tu, nimekaa naye katika siti moja. Frank akasema kwa makini baby, sipendi uzoeane naye sawa? Nikasema sawa, usijali. Nilimaliza nikamrudishia mwenye simu simu yake, na kisha nikamshukuru, nikaanza kusinzia zangu. Nilisinzia mno, nilikuja kushtuka nimemlalia kaka wa watu kifuani. Nikajiondoa haraka haraka nikakaa vizuri. Akasema hata usijali, kuwa huru tu. Nikajichekesha tu. Tukawa tumefika sehemu ya kuchimba dawa, mimi sikutoka. Yule kaka pamoja na simu yake akawa ametoka, akaniletea soda ya kopo pamoja na biskuti. Nikasema asante, nikawa nimepokea. Naye mwenyewe alikuwa na vitu vyake alivyovinunua. Tukaanza kula na huku taratibu tukipiga story mbili tatu kuhusu magari ya safari. Tukaanza kule kupiga story, tukazoeana na safari ikaendelea. Tukafika sehemu ya kula, tukawa tumeshuka wote. Yule kaka hapo sasa hata jina simjui. Akasema wewe elekea tu toilet, mimi nitakununulia chakula. Nikasema sawa. Nikataka kumpa pesa, akawa amekataa. Basi nikaenda zangu chooni, nikarudi ndani ya gari. Baada ya muda yule kaka akarudi akiwa na chips kuku pamoja na maji, lakini pia alikuwa amebeba soda. Tena yeye alikuwa anakula bites nakumbuka. Nikawa nimepewa viepe, nikawa nakula. Safari ikaendelea, na hapo nimeshazoeana na huyu mkaka hadi jina ameshaniambia kwamba anaitwa Allen. Frank naye alikuwa anapiga mara kwa mara simu, anauliza nilipofika, kitu ambacho kilikuwa kabisa kinamfanya yule Allen alipe simu nikae nayo. Tulifika mwisho wa safari majira ya saa 2 za usiku. Mimi sijui hata napoenda. Allen akasemaje, twende ufikie kwangu ulale, alafu kisha kesho uende huko shuleni, maana haipo hapa mjini, ipo kijijini, katika kijiji cha pili. Nikasema sawa, lakini nakuomba basi niwasiliane na rafiki yangu, maana naye mwenyewe amepanda basi lingine. Allen akasema sawa. Akanipatia kule simu, nikampigia Bite. Bite nikamwambia umefika wapi? Akaniambia nimeshafika stendi shoga yangu. Nikamuuliza sehemu gani ulipo. Alituelekeza Bite, maana na sisi tulikuwa stendi kwa muda huo. Kweli tukamfuata rafiki yangu Bite, tukakumbatiana kuonana naye kwa mara nyingine tena katika mkoa mwingine. Allen akawa amechukua taxi hadi kwake. Alitukaribisha, tukawa tumeingia. Alikuwa na nyumba nzima na ni mkaka wa makamo hivi, yaani sio mdogo kama Frank, maana Frank kanizidi kama miaka 4 tu. Alituonyesha chumba, lakini akawa ameniomba mimi tuongee wakati Bite ameenda kuoga. Nikasema sawa.
Nikatangulia mimi kuoga na kisha nikampisha Bite kuelekea bafuni, lakini kabla hajaenda kuoga akasema, shoga yangu huyu Allen ni nani, unamjua? Nikasema shoga yangu wetu tulale tu, maana ametusaidia, tungelala hoteli pesa ingetutoka sana. Tukacheka, akawa ameingia kuoga. Mimi nikawa nimevaa tu haraka haraka nikaenda kwa Allen kuzungumza naye. Nikamkuta Allen chumbani kwake, akasema, Crelisa, sio siri mimi nakupenda sana, naomba uwe mpenzi wangu. Nikasema, lakini si unajua kwamba mimi na mtu? Akasema kwamba nafahamu, lakini kwani wewe utaenda kumwambia? Mimi nataka tuwe pamoja, nitakuwa ndo mwenyeji wako huko, lakini pia nitakuwa na kusapoti matumizi, sawa bebe? Nikasema nakuomba basi nifikirie kwanza. Allen alinisogelea akanikumbatia akasema, wasiwasi wako nini? Mimi mke wangu yupo Dar es Salaam, huku niko peke yangu tu, sina mtu. Utakuwa weekend unakuja, tuna enjoy wote na kununulia vitu, chochote utakachokitaka utakipata kutoka kwangu. Sitokuachanisha na mpenzi wako. Nitakuacha ubaki naye tu. Kiukweli nilikosa majibu, akanisogeza kifuani kwake. Akaanza mambo ya kunipanipa mdomo wake. Na tena sijakaa sawa. Nikajikuta kama nilivyozaliwa, nguo zangu zote zilitupwa chini. Akatoa nguo zake, akanishughulikia kweli kweli. Aliandaa mazingira vizuri ya kukagua sehemu mbalimbali alivyoona tayari. Akavaa kwanza kinga na kisha akaanza mchezo. Nilijikuta nimefanya naye kitendo cha kiutu uzima. Cha haraka haraka kamaliza, nikawa nimevaa haraka haraka nikarudi chumbani. Nikamkuta Bita ameshavaa, kajilaza, anasema njaa inamuuma. Nikasema sawa, ngoja nikamwambia Allen. Bita akasema, shoga yangu, ulikuwa unafanya kitu gani, mbona macho mekundu? Nikacheka tu kwa aibu, nikasema nina usingizi shoga yangu, sio siri. Nimechoka kweli kweli na safari. Akasema we, mimi sio mtoto mdogo, nafahamu tu, hapo ushawasha. Nikawa nimecheka tu, nikasema yani ghafla mno nimejikuta, lakini tayari. Bita akasema hapo sawa, mtu akivaa kinga simhesabii kama nimelala naye. Basi tukajikuta tumecheka tu. Mara Allen akawa ametuita akasema tutoke tukale, ameita taxi. Na kweli bwana, kama alikuwepo. Tulitoka hao hadi bar tukala pamoja na kunywa, na tena wote tulikunywa bia na kisha tukawa tumerudi kulala. Mimi ndo nikahamia kabisa kwa Allen chumbani kwake kupeana raha. Kulipokucha tukaondoka zetu na Bite hadi shuleni. Tulipokelewa vizuri, tukapelekwa bwenini tukalala. Shule ipo sio porini, iko kilomita 1 kutokea katika kale kamji kale, hadi kutokea pale kwenye kale kamji, sio mbali kihivyo. Tulianza masomo yetu rasmi, mimi na Bite tulikuwa tunasoma HGE. Darasa letu lilikuwa na wasongo sana. Mimi na Bite ndio master. Ase. Shule ilikuwa na wanafunzi wengi sana na wanaofeli sehemu mbalimbali wanahamia kurudia masomo yao hapo. Lakini pia shule ilikuwa na walimu wengi sana vijana. Vijana walikuwa ni wengi sana, watu wazima walikuwa ni wachache. Mwezi ulipita sina mawasiliano na Frenki, maana simu sina. Na vile nina maringo, siazimi hata simu kwa watu. Sasa siku moja tulichelewa shuleni, mimi na rafiki yangu Bite. Hivyo kufika tu shule, walimu wakatupa adhabu, wakatupigisha magoti. Tulipopigishwa magoti wanafunzi tuliokuwa tumechelewa, si tukapiga magoti kweli. Walimu walituadhibu fimbo wote tu, wakaambiwa wengine waelekee darasani. Watu wakaelekea darasani. Nikawa nimebaki tu mimi na Bite. Na walimu walikuwa wawili, Mwalimu Jordan na Mwalimu Chazi. Tulikuwa tunamuita Mwalimu Chazi hivyo hivyo. Sasa Mwalimu Jordan akauliza, "Nye kwa nini mmechelewa?" Bite akasema, Crelisa alikuwa anaumwa tumbo la period na ndo maana tumechelewa. Chazi akasema, hebu simameni. Tukasimama. Akasema, nendeni darasani, lakini muda wa breki wewe Bite unione. Bite akasema sawa. Tuko tumeondoka kweli. Mimi nikamuuliza Bite, we imekuwaje hadi tumeachiwa? Akasema tulia wewe, hujui ticha Chazi ananitaka. Nikasema wewe au ameona tako hilo? Kaona kalio ndio. Kiukweli Bite akajitingisha tingisha tu kwa nyuma akasema kumbe je. Tukajikuta tumecheka sana. Nikasema kwa unafanyaje sasa shogangu? Akasema nilichopoa bure kumnyima ticha zambi. Nilichoka, sikuwahi jua mambo ya Bite. Alikuwa mkimya sana, kumbe yumo. Yumo. Ye kavuka uzio kabisa kwa walimu jamani. Nilishangaa sana.
Tuliingia darasani, walimu walitufundisha muda wa break. Bite alienda ofisini kwa Teacher Charles, akapewa ujumbe wake, akarudi akaniambiaje, shoga yangu, baada ya prepo leo usiku natoka shoga yangu. Naenda kumpa tunda teacher leo. Nikasema Msikilizaji, shule yetu ina O level lakini pia ina A level. Yaani kidato cha kwanza hadi cha nne, lakini pia kidato cha tano na sita kiko pale. Lakini pia kuna wanaotoka nyumbani au mageto wanakuja na kurudi shule, yani shule ya day. Hivyo basi wanakuja kusoma usiku majira ya saa 1 hivi, pia wanaondoka saa 4 usiku hivyo. Nikasema jamani, utaenda huo usiku wote, utaenda kumpa teacher? Akasema nitafatwa wala tusijali. Nikasema sawa. Kweli bwana, usiku baada ya prepo huyo akasepa zake, akarejea alfajiri, alikuwa amechoka hatari. Nikasema shoga yangu, mbona umechoka hivyo? Mbona kuchoka huko? Akasema ndugu yangu, nimetumika hatari, yani natamani kulala tu hapa. Nikasema na leo kuna vipindi full, pambana. Akasema poa. Tulijiandaa na kwenda darasani. Bita alikuwa anasinzia tu darasani, mimi ndo kwanza nilikuwa nasikiliza. Mwezi mwingine ukawa umekatika, mimi mara moja moja nilikuwa nadanganya tu, naruhusiwa naenda mjini kutumika na yule mwanaume tuliyekuwa tumesafiri naye Allen, na kisha narudi. Sasa mwalimu Jordan akaanza kumtuma Bite kwamba ananitaka naye mwenyewe, lakini mimi sikumpenda mwalimu Jordan kabisa. Nikawa nawazungusha tu majibu yake, namzungusha zungusha tu sana. Akaanza tabia za kunichapa chapa sana tu, hata kama nimefanya kosa dogo napigwa haswa. Grupu lilikuwa na shida kidogo, nikiwepo mimi tulikuwa tunapigwa mno. Bite akawa anasema kwa nini tu usimkubalie? Mimi nikasema kiukweli mwalimu Jordan mimi simpendi. Simpendi huyo mwalimu. Majaribio mengi sana tulikuwa tunapewa, testi nyingi. Sasa tulikuwepo mimi, kulikuwa kuna dada alikuwa anaitwa Martha na George. Sasa katika grupu letu tulikuwa sometime tukikosa tunapigwa sana. Basi bwana, nakumbuka Madam Cherry ni mwalimu wa geography. Alikuwa ananipenda sana yule mwalimu. Akawa ameniita na kuniuliza, kwani una shida gani? Nikasema mwalimu, kiukweli hata sielewi. Mwalimu akasemaje, embu kaji tafakari. Unataka nikusaidieje? Nikasema sawa. Darasani kwetu kulikuwa kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Maxi. Yaani ni msongo hatari, afu yupo rafu sana. Anafuga manywele yake, nguo zake za shule ni zimejikunja kunja, yani ni mchafu mchafu tu. Lakini kila test ilikuwa ikitoka anakuwa wa kwanza tu. Walimu walikuwa wanamwamini sana, alafu walikuwa hana mambo mengi sana. Yeye ni kusoma tu kama katumwa na kijiji. Madam akaniambiaje, ananipima kupitia mtihani wa midterm, nikifeli atamwambia Max au ananisaidia kunifundisha. Ilikuwa simpendi sana Max. Hivyo basi nikakazana kusoma hadi mitihani ya robo muhula tukafanya. Lakini mimi niliambiwa nibaki hizo wiki mbili nisirudi Dar es Salaam, nibaki nasoma. Bite rafiki yangu akawa amerudi Dar es Salaam, mimi ikabidi tu niendelee kusoma. Lakini katika kuendelea kusoma ikabidi mimi niende kwa Allen kwanza. Allen kule kule. Nikakaa kama siku zote hizo hadi tukafungua shule. Bite alivyorudi nikarudi naye shule. Sasa matokeo yangu yalikuwa mabaya sana. Hivyo basi mwalimu Cherry akamwambia Maxi awe anasoma na mimi. Nilinuna sana lakini sikuwa na namna. Nilimfuata Maxi nikamwambia Maxi, nipe ratiba. Maxi akanipa karatasi akaniambiaje, maswali haya hapo kafanye. Sasa kunifundisha gani huko kunipa maswali jamani? Nilikuwa nimechukua maswali lakini sikufanya na sikumfuata tena Max. Sasa kumbe teacher alikuwa anafuatilia akaniita, nikapewa fimbo za maana. Nikaambiwaje ni lazima nimheshimu Max na nimuombe anifundishe. Nilivizia jioni nikamfuata Max. Wakati alikuwa anasoma, nikamwomba Max ya kwamba nifundishe. Uongo zambi, Max alikuwa jipendi jamani, alikuwa ananuka jasho. Alikuwa ananuka jasho. Nikasema tutaweza kweli hapa? Akaniambia poa basi tutaanza kesho kusoma. Alinipa ratiba nikasema asante Max. Akasema poa. Basi nilianza kuhudhuria sana kufundishwa na Max. Kila siku baada ya masomo tunakutana majira ya saa 10 za jioni. Alikuwa ananifundisha mpaka saa 12 tunatawanyika. Maana yeye alikuwa anakaa kwao nje ya shule kule kwenye kakijiji fulani hivi, mimi nilikuwa narudi hosteli. Usiku ilikuwa tunakutana majira ya saa 1:30, Maxi pamoja na kiharufu fulani hivi cha jasho alichokuwa nacho. Alikuwa ni mwalimu mzuri sana.
Alikuwa ananifundisha hadi naelewa kuliko hata mwalimu darasani. Nikajikuta naanza kuenjoy sana kufundishwa naye Max, nikawa na uhai kama anavyotaka yeye. Na wahi kipindi Max hakuwa ni mtu wa story nyingi sana. Yeye ni kusoma tu basi. Nikawa nabeba vipipi pamoja na juisi nampatia tunakula. Siku nyingine nabeba biskuti, hapo pesa nyumbani na pesa za Allen ambazo alikuwa ananipatia pia nilikuwa nazitumia. Niliendelea kusoma na Max, nikawa serious hadi Bite akawa ananishangaa nimeanza lini kuwa serious? Nimeanza lini kuwa na bidii ya kusoma? Kiukweli Bite na mapenzi alinoga sana na yule mwalimu wake hadi akashauriwa tuhamie geto nje. Yule mwalimu alimshauri Bite wahamie nje kabisa, watoke hostel. Sasa mimi tena ninavyopenda uhuru na Bite alivyoniambia tuhame hapa hostel, na vile ada hatukumaliza yote ya hostel bana, tukaagiza wanafunzi wakatutafutia chumba, tukanunua kitanda, Bite alinunua godoro, kimeza tukapewa na mwalimu Chazi na viti viwili pia, alafu tukawa tumepata na jiko la kupikia. Vyombo akawa amenunua ticha Chazi, yani alikuwa anatuhudumia vizuri tu kwa sababu alikuwa anamhudumia Bite, sijui hata alimpatia nini jamani. Basi hao tukahamia geto ambapo ni kwenye kakijiji hako, sio mbali sana na shuleni, ni kama kilomita 1 tu unafika shule. Basi niliendelea kusoma na Max na huku nikifurahia sana kufundishwa naye. Nikaanza kufaulu testi zilizokuwa zinatolewa, nikasema da, huyu kweli ni wa kumshikilia. Ni kula kumshikilia. Kiukweli tulianza kuzoeana na Max, ile hali ya kumchukia ikapotea kabisa. Japo alikuwa bado yuko rafu sana, ananuka jasho. Nikaanza kuona kwamba hanuki tena, lakini yupo kawaida tu. Siku moja nilikuwa na soda pamoja na chipsi wakati wa kusoma, nikamwambiaje Max tule kwanza, akasema poa. Tulianza kula. Mimi nikamuuliza swali la kizushi tu. Nikasemaje? Hivi teacher, una girlfriend? Hapo nilikuwa nimekaa kwa mbele yake sasa. Yaani yeye kakaa kwenye kiti anaangalia mbele, katikati yake kuna meza ya kusomea, alafu mimi nimekaa kwenye kiti cha mbele yake sasa namwangalia usoni. Max aliposikia hivyo alicheka sana. Mimi kwa muda huo nilikuwa nimemkazia macho tu usoni. Jamani, meno yake yalikuwa meupe, yamepangana vizuri, na akicheka jamani alikuwa anakuwa handsome fulani hivi. Da. Ilimwangalia vizuri sana Max. Na harufu yake sasa, na alivyokuwa rafu, manywele yake marefu yamevurugika vurugika tu. Walimu washasema na wamechoka, nguo za shule zilikuwa chafu kweli kweli, na kijasho alichokuwa nanuka, lakini nilikuwa naona usafi wa meno alikuwa anauzingatia sana. Yaani meno ni masafi, ulimi wake msafi, hanuki kabisa mdomo. Jamani, ana sura fulani hivi, sikuwahi kumwangalia vizuri usoni. Ni mzuri huyu mkaka, mashallah. Nilijiwazia sana. Na huku nikiendelea kumtazama, sijui aligundua, akakohoa kidogo tu na huku akasema, embo kula bwana tusome. Nikajikuta nimetabasamu, lakini sura yake ilibaki moyoni mwangu. Aise, sikuwahi kumzingatia. Lakini huwezi kuamini na huwezi kulinganisha na mabwana zangu wote kwa sura kwa Max. Max alikuwa na sura nzuri, kawazidi wote, japo alikuwa ni mchafu mchafu tu. Macho ya kila mtu yalikuwa naona tofauti, lakini mimi nilimuona hivyo Max kwa mara ya kwanza. Basi tulisoma, lakini kiukweli sikuelewa kitu hiyo siku. Nikajikuta namwaza tu Max. Hapo muda huo alikuwa ananifundisha tu mimi na mwangalia usoni. Anapozungumza vizuri, yupo serious mwenyewe. Hadi akasema tu kwamba unajua mimi nafikiria kama umechoka eh? Kwa muda huo ilikuwa ni majira kama saa 3 hivi na nusu. Nafikiri akasema kwamba tuishi hapa hapa, aliniambia hivyo. Chukua maswali haya hapa, kayapitie pitie kabla hujalala, kesho niletee majibu tujadili wote. Mimi nikasema sawa, nikawa nimekusanya madaftari yangu pamoja na vitabu vyangu, nikaweka katika begi, nikawa nimetoka. Lakini nilikuwa namwaza sana Max hadi sijielewi. Sijui nilikuwa na wazimu au pepo. Max na uchafu ule jamani, lo ase, nilipitia yani katika kipindi ambacho sikujielewa. Basi kwa muda huo ikabidi nipitie kwa rafiki yangu Bite darasani. Tukiwa njiani tukiwa tunatembea kurudi geto kwetu sasa, nikamwambiaje Bite, hivi Bite, Max ni mzuri eh? Bite alinicheka sana kwa nguvu, alicheka kweli kweli, akaniambiaje, wewe yani Max huyu huyu kwani huyu huyu mwalimu wako? Embu acha utani bana, kwa uchafu wote ule.
Yaani sidhani hata kama ana demu. Yaani mwanaume gani alivyokuwa yupo rafu tu. Alafu ukiangalia ndugu yangu, yaani kwa mwanamke gani awe timamu adati na mkaka mchafu kama vile? Mwanamke si mimi nitamdharau kweli kweli. Atoke na Max. Kwangu mimi kauli za Bite zilinikata maini sana. Nikaishia kujifanya tunacheka, lakini moyoni sikuacha kumfikiria Max. Niliendelea kusoma naye na nilikuwa nawahi sana, ili mradi nikae naye muda mwingi sana. Nikawa nataka tusome mpaka majira saa 6 za usiku siku zingine, maana nilikuwa najisikia raha sana nikiwa naye karibu, japo yeye alikuwa kimasomo zaidi. Siku zilivyozidi kwenda ndipo nilipozidi kumpenda kabisa Max. Siku moja kuja shule na sikujua kwa nini hakuja shule, nikawa nimekausha tu. Mara siku ya pili hakuja tena. Nilipagawa, nikauliza kwao. Kwao ni wapi? Nikaelekezwa vizuri tu na kumbe ni nyumba ya 11 kutoka kwetu. Nikamwambia Bite, Bite nakuomba nisindikize nikamwone ticha wangu. Nahisi anaumwa. Bite akasema, kweli, embu tuende. Nikanunua juisi ya matunda tukawa tumeelekea kwao. Lakini pia sikuacha matunda kuyabeba. Tulipofika kwao kwa kina Max nikaona pa kawaida sana. Inaonyesha wana maisha magumu sana. Maana kuna fensi ya miti, lakini pia kuna nyumba mbili, moja ya bati ilikuwa kubwa kidogo na nyingine ilikuwa na nyasi, inaonekana ni ndogo kadogodogo hivi, kama kuna chumba na sebule hivi ndani. Lakini pia kuna geti la mabati chakavu. Kwa kina Max kiukweli kulikuwa yaani kwa hali ya kawaida sana. Tukawa tumegonga mlango, akatoka mama mmoja akasema karibuni, tukawa tumeingia. Tukakuta mama huyo yupo bize sana anapoza mauji. Yaani inaonyesha msikilizaji, mama huyu alikuwa anapika pombe. Basi tukamsalimia yule mama, tukajitambulisha kwamba sisi ni wanafunzi wenzie na Max tumekuja kumuona. Yule mama akasema karibuni, mimi ndio mama yake na yule ni mdogo wake. Akatuonyesha katoto kana miaka kama 3 hivi. Akasema Max alipatwa na homa, hivyo basi amelala japo anaendelea vizuri, ngoja mimi nimuite. Akawa kweli amemuita Max. Max akawa ametoka katika kajumba fulani hivi kanyasi. Kale kajumba ambacho cha pembeni kabisa. Alivyotuona Max alitabasamu sana. Mamaka akaleta mkeka pamoja na stuli. Sisi tukakaa chini katika mkeka. Tukamwacha yeye aketi kwenye kistuli. Tuliongea kidogo na mamake akasema karibuni sana na hapa ndipo kwa kina Max. Mnakunywaga mauji ni wape kidogo? Maana yamepoa kidogo. Mimi sijawahi hata kuyanywa hayo mauji. Mimi nikasemaga na kunywaga. Bite naye ikabidi tu afate mkumbo, akasema na kunywaga. Mama Max akachukua vikombe vya plastiki akatuchotea akatuletea. Kuonja ni tamu balaa, sio siri. Tukawa tunakunywa. Mama Max akasemaje? Msome huko shuleni maana kila siku namwimbia sana Max. Yeye ndio akubadilisha maisha yetu na kubadilisha maisha haya nyumbani ya kimaskini. Sisi tukasemaje mama? Tutasoma. Akasema vizuri sana. Mimi namtegemea sana mwanangu Max. Napika pombe naumia sana na moto, lakini yeye naamini kwamba ipo siku atabadilisha maisha nyumbani. Napigana sana kwa ajili ya Max. Someni sana wanangu. Na sisi tukajibu sawa mama. Majira saa 1 tukawa tumeondoka zetu baada ya kumsalimia Max. Nilifurahia sana mamake na Max alitukaribisha vizuri sana. Niliyapenda mauji, nikamwahidi mama nitakuwa naenda kunywa. Tutakuwa tunakuja kunywa. Ilipita siku mbili, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Max alikuja shule kusoma kama kawaida yetu. Nilianza kuzidiwa sasa na hisia za mapenzi, lakini nikajikuta nazidi kudumbukia katika penzi wakati yeye hana time na mimi. Hana time kabisa na mimi, maskini ya Mungu. Nikasema huyu acha nimtege tu Max aingie katika 18 zangu. Nilianza kujipodoa vizuri nikienda kusoma naye hadi Bita akaanza kunishangaa. Mimi namwambia tu mwanamke kupendeza, lakini Max wala yani hakuona chochote kwangu. Nikaanza kuvaa taiti na kitenge nikienda shule usiku, alafu nakaa ovyo ovyo tu, mapaja nje, mara nimguseguse miguuni, lakini jamaa kanikazia macho tu. Yeye alikuwa ananifundisha tu, anashusha material. Mimi hata kuelewa nilishaacha kabisa, nilikuwa nawaza ukuni. Nilikuwa namtamani sana Max. Wiki ya mateso ilipita, nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naweweseka kumkosa Max. Yaani ina maana havutiwi na mimi kwa kujipodoa kote. Hata vituko vyote hivi ninavyomfanyia lakini haoni. Au sio mzima huyu? Na katika kipindi chote Nilipokuwa nasoma naye alikuwa ananiita Miss Henry. Yaani anatumia jina la baba yangu, haiti la kwangu. Anaita Miss Henry. Basi siku moja Bita akawa ameniambia haje prepo. Bita aliniambia hivyo, siku ya leo haje prepo, lakini anaenda kwa bibi wake, atalala huko huko. Hivyo basi mimi nitakuwa ghetto kwa siku hiyo kwa sababu rafiki yangu Bita si ataondoka. Nikaona hiyo siku nitumie vizuri peke yangu ghetto. Baada ya kurudi shule ile majira saa 12 za jioni, nikapika zangu haraka haraka viazi vyangu vya kuchemsha pamoja na chai, nikala, nikajiandaa vizuri, nikarudi shule majira saa 1:30. Nikamkuta Max ameshafika, nikafurahia sana. Tulianza kusoma na Max. Ilipofika majira saa 4 nikamwomba nisindikize nyumbani, nikajifanya naogopa sana siku hiyo. Nikamwambia Bite kasafiri kapata shida, kwa hiyo leo niko peke yangu. Kweli bwana Max alikubali, akanisindikiza vizuri hadi ghetto. Tulivyofika TANESCO sijui alikuwa upande wangu kwa siku hiyo. Umeme ulikuwa umekatika. Yaani walisimama upande wangu TANESCO kama walikuwa wanaona mchezo. Mimi nikapata kisingizio, nikamwambia Max naogopa kulala peke yangu na kwamba ubaki hapa hapa hadi umeme utakaporudi. Max akasema sawa. Basi nikaomba nikaoge, akasema poa. Nikasema naomba unisindikize maana mimi naogopa kule giza. Akasema sawa. Nikatoa nguo zangu mbele yake. Hapo niliwasha mshumaa, yeye alikuwa anaangalia pembeni tu. Tukachukua mshumaa mwingine hadi bafuni, tulikuwa tuna bafu la nje. Nikaingia bafuni, yeye yupo nje tu. Nikaoga nikamaliza, nikaona hashtuki, yani yupo kimya tu. Nikaona acha nimshtue. Nikapiga kelele, mama, mama nakufa. Si alikuja haraka haraka, alikimbia akasema kuna nini? Nikamwambia naogopa. Na hapo kwa muda huo nazungumza nilikuwa uchi kabisa, nikamkumbatia ninavyokuambia, nikasema nimeona mdudu naogopa sana. Maxi alichukua mshumaa nilipokuwa nimeutegesha, akaangalia kweli, akasema mbona hakuna kitu, ni mende tu. Vaa basi twende ndani. Nikasema sawa, lakini nimestuka nikajua nyoka. Nilivaa kitenge tukawa tumerudi ndani. Nilipoingia chumbani nikajifuta kwanza, nikapaka mafuta, na huku yeye anatazama chini tu. Nilipomaliza nikapanda kitandani, yeye amekaa tu katika kiti pamoja na meza pale mezani. Umeme bado haukurudi, nikasema hapa nifanye ujanja tu, maana ukirudi Max ataondoka. Hapa nifanye mbinu. Nikamwambiaje Max, mimi natoka, ngoja nicheki umeme, labda unaweza kukuta ni luku. Nikawa nimetoka chapchapu sasa hadi kwenye main switch. Nikazima kwenye main switch ninavyokuambia msikilizaji, kama unaifahamu vizuri. Hata umeme ukija tusiuone, kuendelee kuagiza tu. Nikarudi nikatulia kitandani. Yeye alikuwa ameketi katika kiti tunapiga story. Nikamwambia njoo basi ujipumzishe hapa. Akasema niko poa, niko hapa hapa, hakuna shida. Nikasema acha uoga bana, asa si uje au haujiamini? Akacheka akaja. Nikamfunika blanketi, nilijihofu japo mimi nipo kama nilivyozaliwa. Alivyoingia tukazungumza kidogo tu, mimi nikapandisha mguu wangu kwake, aisee, nikagusa kitu kigumu sana. Nikajua jamaa tayari ashawaka huyu. Hapo katulia tu. Nikaweka mkono wangu kiunoni kwake, nikaanza kumpapasa. Na huko mimi nimenyanyua t-shirt aliyokuwa amelivaa, Max akanigeukia, hakusema kitu. Tukaanza kupeana vinywa vyetu sasa, midomo kwa midomo. Kiukweli Max ni mtaalamu hatari. Nikawa nimempandisha kwa juu, nikakaa kwa juu yake, na hapo nilianza kumuamshaamsha tu vilivyokuwa vimelala. Akanibinua, yeye akawa juu yangu. Dakika 0 tulikuwa watupu kama wacheza mieleka, tupo tayari kabisa kwa mechi. Na huko mshumaa unatupa mwanga. Nikashika sasa mjegeje, ui Max kafungashiwa jamani, mtoto kazidi. Yaani mtoto kazidi miaka 2, lakini kapewa hogo kubwa sana. Yaani Pablo na ukubwa wake wote, lakini kwa Max alikuwa anakaa. Nikameza mate, Max alianza utundu sasa. Alizama hadi chumvini, alijua kuandaa timu bwana. Alivyoridhika alianza kucheza sasa mpira. Mtoto akaanza kucheza mpira, anapiga kona za haja anavyonyoosha, alikuwa ananyoosha kweli kweli kulia na kushoto, anapiga kona kama hana akili vizuri. Yaani kijana alikuwa yuko vizuri kweli kweli uwanjani, anaucheza mpira haswa. Mimi nilikuwa nimepagawa tu. Sasa nilinyooshwa, sio Frank si nani hawajui dafu. Sio yule Allen, yani hata yule wa kwanza Pablo hakuna kitu. Nilichezeshwa mechi kali sana. Ni kama naye mwenyewe alikuwa na ukame wa muda mrefu. Maana sio kwa mechi ile nilikoma kweli kweli, nikaomba po. Nilifanywa haswa.
Nikaomba kupumzika. Makelele yangu nilikuwa nahisi kabisa nyumba nzima walikuwa wanajua napewa dozi siku hiyo. Na dozi imenizidi. Nikasema nakupenda sana baby wangu Max. Max akaniambiaje, una uhakika? Nikasema ndio, nakupenda sana. Akasema asante. Baada ya mtanange wa kufa mtu tulipumzika. Sasa nipo hoi, siamini macho yangu kama kweli waliosema mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe hawakukosea. Max aliniambia, unajua kwa nini tumefanya hichi lakini? Nikasema ndio, na nimependa sana. Akasema kweli? Nikasema ndio. Akasema tuliamshe tena au sio? Nitakataaje sasa? Si tulikuwa tumeliamsha, tulipelekana mputa mputa hadi tukachoka tena, tukasinzia zetu, tupo hoi kweli kweli. Sikuhisi kijasho cha bibi wangu wala kunuka kwake kijasho cha harufu. Niliona ananukia tu kiume, afu ni very romantic. Nilikuja kuamshwa na Bite kumekucha. Aliniita na kusema kwamba wewe ndo nini hivyo? Nikasema vipi kwani? Na huku naangalia nikajua kamwona Maxi, lakini kucheki nipo peke yangu. Bite akasema ndo nini hivi kulala uchi hivyo? Afu mlango uko wazi, utakuja kubakwa wewe. Nikacheka. Wewe, nimbo acha basi masiara. Nilijikuta nimecheka tu. Akasema humu ndani mbona kama kuna nukia mnyanduo mnyanduo tu? Wewe Krelisa, ulivusha? Nikasema haku. Kwa muda na yani namwambia hivyo huku nacheka cheka tu. Basi nilijiandaa vizuri tukaenda shule, lakini nilikuwa na uchovu sana kama wote kwa siku hiyo. Kwa huku chini kulikuwa kunaniwaka moto. Nilikuwa na hamu sana kumwona bebi wangu, lakini cha ajabu baada ya kuniona tu hakunichekelea wala nini. Alikuwa kama kanikasirikia tu. Hata salamu hakunipa. Nikaona labda hajaniona, nikawa nimemfuata, nikamsalimia mambo, akanijibu poa. Na huko anaangalia chini tu, mara akamwita dada mmoja hivi, alikuwa ni kama mshindani wangu pale shuleni. Maana alikuwa anajishaua sana, hatupenda nagi, akamwambia njoo tusome. Nilijisikia vibaya sana, sijui, yani sikujua ni kwa nini kimetokea hicho. Yani mechi yote ile natoswa, anaenda kusomeshwa mtu mwingine. Niliumia sana. Niliondoka nikiwa najua sasa nimeshajirahisisha kabisa, nimeliwa na sasa hivi nimeachwa jamani. Naiweka wapi sura yangu jamani? Naweka wapi? Max, wewe unanifanyia hivi kweli? Kama haunijui mimi? Yaani ulivyonikoleza kwa utamu mimi Max, kweli unaniacha? Nitaweza kuishi kweli pasipo wewe? Nilikuwa naumia sana, sio siri, niliumia sana sana sana. Kiukweli nilipata wakati mgumu sana. Max wiki nzima ananikazia tu, hana time na mimi kabisa, yaani ananichunia haswa. Akinipa salamu anapita. Kusoma tena akawa anasema kwamba hana muda. Na alikuwa harudi hata jioni, sijui alikuwa anasomea wapi, sijui kwao. Mimi hicho kipindi nilikuwa naumia sana, sio siri. Nilikuwa najutia kwa nini mimi nimejitoa, yani haraka haraka tu kwake yeye Maxi. Kiukweli najua mtahoji sana wazazi wangu kuhusiana na mawasiliano, lakini acha tu niwaambie kwamba nilikuwa naazima simu mbalimbali na wapigia kule nyumbani nikiwa nataka pesa, japo wao walikuwa na namba ya mkuu wa shule, hivyo basi wakinitaka wanampigia mkuu wa shule. Mimi nilikuwa naitwa nazungumza nao, na walikuwa najua kabisa naenda shuleni vizuri tu, maana sikuwa mtoro, lakini pia kutokana na kufundishwa na Maxi nilikuwa na faulu vizuri, hivyo basi mambo yalikuwa vizuri, shangwe tu. Nilivyoona hivyo nikaanza kukata tamaa ya kusoma. Nikawa ni mtu wa huzuni sana muda wote. Bita akaniuliza, wewe kwa nini? Una nini na ticha wako? Mbona kama siuelewi na Maxi, mbona siku hizi siwaonioni au mmegombana? Nikasema mimi hata sijui shoga yangu. Naona amenichunia tu, sijui hata nini ambacho kimetokea. Bita akasema, lazima kuna kitu. Mimi nikasema sijui. Na sikuthubutu kumwambia kabisa Bite eti kwamba nililala naye Maxi, wala hata sikusema chochote. Jumatatu ikafika, sikujisikia kwenda kabisa shuleni. Maana nasoma naye darasa moja. Na pozi zake haswa nikiziona tu nilikuwa naumia sana. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana, akizungumza na watu wengine, nilikuwa nahisi kwamba anawasimulia kwamba amefanya na mimi kile kitu kikubwa na kuniacha angali nampenda. Hivyo kile kitu mimi kwangu kilikuwa kinaniuma sana. Nilikuwa nahisi kwamba na hadithi ya watu. Hivyo sikwenda shule siku mbili. Nilikuwa najifanya naumwa tu. Bite rafiki yangu alikuwa akinibembeleza sana. Niseme kitu gani shida? Lakini la kusema unadhani nilikuwa nalo, nikasema tu naumwa. Jumatatu jioni Bite alirudi shule, akarudi majira ya saa 1 hivi, kigiza tayari.
Kilikuwa kimeanza kuingia. Mimi nilikuwa nimejikunyata tunajuta sana kutembea na Max. Alafu ananidharau siku hizi na uchafu wake wote. Nilijiona mimi ni bonge moja la mtu mmoja mrahisi sana. Nilijiona mwepesi sana mwanamke. Nikiwa nimenyong'onyea, Bita akasemaje, una mgeni wako nje anakuita. Mimi nikasema nani ananiita? Akaniambiaje, we nenda tu bibi, utamkuta yule mtu. Nikawa nimejikongoja taratibu nikatoka nje. Kulikuwa kuna migomba, ilikuwa yani migomba mingi mingi tu pale. Sasa kufika hivi kutazama mbele nikakutana na Max. Sikuamini, nikajifanya nauliza una shida gani na mimi? Max akasema mambo. Nikasema we sema shida yako. Nikamwambia hivyo hivyo, sema shida yako. Mimi nasikia baridi, nataka kuingia ndani, wewe zungumza shida yako, kilichokuleta hapa ni kitu gani? Akanambiaje unaendeleaje? Sikumjibu chochote. Nilikuwa na hasira sana, zilikuwa zimenibana mpaka machozi yalikuwa yananitoka vile. Kigiza hanioni vizuri, akanisogelea akanishika mkono, nikasema Max nakuomba niachie, niachie. Nilizungumza nikiwa navuta kabisa mkono, lakini alinishika kwa nguvu sana. Nilianza kusikia sasa kama kwikwi. Nilianza kulia. Max akanikumbatia akasema nakuomba nisamehe sana. Nisamehe Krelisa. Nilishangaa. Toka lini Max ameniita jina langu mwenyewe? Wakati huu ananiita binti fulani, binti Henry. Jina la babangu, lakini jina langu leo amelitamka kwa kinywa chake mwenyewe, yani kwamba nakuomba nisamehe Krelisa. Nikasema sulishapata ulichokuwa unakitaka, ukaamua uniache mimi na unidharau. Akasema hapana, sio hivyo. Siwezi mdharau mwanamke ninayempenda, lakini tunaogopa sana Krelisa. Nikasema unaogopa kitu gani? Akasema ujue nina historia kuhusu mapenzi, na ndio maana Krelisa mimi naogopa sana. Nikamwambia kitu gani ambacho unakiogopa? Akanambia mimi nilipokuwa kidato cha 3 nilipata msichana shule, alikuwa kidato cha 5. Nikasema ukiwa kidato cha 3 ukapata mdada wa form 5? Akasema ndio. Siongei kwa ubaya, lakini nataka unielewe. Kiukweli yule dada alivutiwa na mimi. Hivyo basi tulianza mahusiano, tulipendana sana. Ilifikia hatua mapenzi yetu yakawa gumzo pale shuleni. Japo mimi na yeye tulikuwa tunakaushiana sana. Wakituuliza tunakanusha. Yeye alikuwa ananipenda sana kupitiliza. Akiniona na mazoea na msichana yoyote alikuwa mkali sana na kumtisha huyo msichana, lakini ilikuwa na mapenzi tu. Sasa sikujua kwamba ana mtu wake mtaani, lakini pia anatoka na mwalimu shuleni. Mpaka nilipoitwa na mwalimu nikaonywa vikali sana, niachane naye, niachane na yule binti. Mimi nikakanusha, lakini sikusikiliza. Maana baada ya kumwambia tu akaniambiaje, yule mwalimu ananifuatilia, hana mahusiano na mimi. Kiukweli Krelisa niliumia sana, nikavimba. Kumbe mwalimu anataka kula sahani moja na mimi. Nikakaza, nikaendelea na huyo binti. Siku nyingine nikafatwa na watu kabisa. Nakumbuka nilikuwa mpirani, maana nilikuwa nacheza mpira. Mimi nilikuwa mcheza mpira wa miguu. Nilikuwa nacheza sana shuleni. Sasa baada ya mechi nikaambiwa niachane na Devota. Ndio huyo jina la huyo mwanamke ex wangu. Wakaniambia kwamba vinginevyo watanipoteza maisha. Nikamwambia Devota, Devota, kuna watu wamenifuata, wananitishia mimi, wanahitaji mimi kupita na uhai wangu. Devota alinidanganya kata kata. Akaniambia kwamba yule ni ex wangu, tuliachana. Devota alikuwa ni binti mzuri. Hivyo basi nilikuwa lazima ushindani uwepo. Nikaendelea naye ase. Na kuna siku nilikuwa narudi nyumbani, nilivamiwa njiani, nilipigwa sana, nikazalilika. Nilipopigwa nikalazwa siku 4 hospitali. Nikaletewa na ujumbe juu ule ule kwamba achana na Devota, siku ingine tutakuwa. Kiukweli Devota alikuwa anakuja hospitali analia sana na kusema kwamba ananipenda. Likapita na bado sikumwacha Devota, nilimpenda sana. Baada ya muda nikiwa kidato cha 4 mwanzoni, mwalimu alinitishia. Alinitishia.
kwamba atasababisha mimi nitafukuzwa shule, lakini yote sikujali. Nikajua ni muongo mwalimu. Sasa siku moja mimi nikaitwa, nilikuwa nimeagizwa na mwalimu mmoja hivi, nikaenda. Sasa nilipokuwa nimeenda nimerudi, nikiwa nimekaa katika dawati langu, walimu walikuja kukagua mabegi yetu darasani. Darasa zima mimi nikakutwa nina bangi katika begi. Kiukweli nilipigwa sana, japo sikuwahi kuvuta bangi hata siku moja, na wala sijui bangi yenyewe ilivyo, na nikafukuzwa shule kabisa. Na nilikuwepo shuleni kwa ajili ya kufaulu. Nakumbuka mamangu alilia sana, aliumizwa sana na kile kitu. Mamangu alitaka kuniziria, alitaka kunifukuza, maana mamangu anahangaika sana kwa sababu yangu. Baba yangu alitukimbia. Baada ya kufukuzwa shule, Devota akaanza kunizingua. Akawa anaendelea na jamaa yule wa mtaani, na huku akitembea na mwalimu. Nilikuwa nakutana naye tu, Devota ananidharau sana na kunitukana hadharani. Niliumia sana, nilikuwa nalia sana. Clarissa, mimi nakwambia hivi kwa sababu nahitaji unielewe. Ilifika wakati nilitaka ninywe mpaka sumu, lakini mama yangu alinipatia moyo. Mamangu alinitafutia tuition, akanilipia kituo cha mtihani, na mtihani nikafanya kama private, ni mtahiniwa private. Nikapata division 1 nakumbuka, nikasema asante Mwenyezi Mungu. Ndio kisa cha mimi kusoma huku nikiwa na ufaulu mzuri tu. Lakini pia ndio kisa cha mimi kuamua kuwa mchafu mchafu, maana shule nilikotoka mabinti walikuwa wananisumbua sana nilivyokuwa. Lakini pia mama alisema sije kusikia nipo na mwanamke kimapenzi, maana atakuja kuniua na kunifukuza na kunitelekeza kama mama yake asiyenitambua. Huyo mwanamke kiukweli sitokuja kumsahau. Nilijiwekea kichwani kwangu nitakataa kabisa wanawake, nijisomee tu nitimize malengo yangu. Hata mpira sikutaka tena kucheza. Na kwamba nisikilize Clarissa, nilikupenda tokea tunaanza shule, lakini wewe ni mzuri sana, lakini pia nikaona upo kama Devota tu. Lakini siku ile tukafanya mapenzi, ulizidi kunichanganya, nikaona natoka kabisa kihisia, natoka kabisa katika mstari. Mimi ni mbinafsi sana, sikufikiria wewe, na siwezi kuzuia hisia zako za mapenzi. Siwezi kukuzuia wewe kwa hisia ulizokuwa nazo bibi wangu, na kuomba nisamehe sana. Siwezi kuzizuia hisia zako na kupenda. Clarissa, nimekumisi sana, lakini naogopa, maana nasikia Mwalimu Jordan unatembea naye. Na kingine, nitakupa nini mimi? Sina kitu maskini mimi. Kiukweli msikilizaji, sikusema kitu. Nilijikuta nimemkumbatia tu. Nimemkumbatia Max, nikampatia romance la haja kubwa sana. Nikasema baby, nakuomba niache tu nikupende kwa sababu nakupenda wewe ulivyo. Kuhusu Mwalimu Jordan sio kweli kabisa. Baby, mimi nakupenda sana. Max akasema kwamba asante baby. Kwa hiyo umenisamehe, tuanze upya. Nikasema ndio baby, tuanze upya. Akaniambia asante sana. Asante my love. Nikamwambia haya, niambie nini unataka nikufanyie sasa hivi? Nilimkumbatia nikamwambia sikioni, nataka hogo lako tu baby. Max akacheka sana akaniambia baby nakupa, lakini naogopa mimi kukupeleka nyumbani kwetu. Baby huwezi lala, napolala mimi ni pabaya. Nikamwambia baby usinichagulie mimi, ulipo wewe na mimi nipo. Akasema sawa, tuelekee nyumbani. Nikasema hapana, ngoja kwanza Bita aondoke zake kwanza. Akasema poa. Basi tuko tumeingia ndani tukakuta Bita anajiandaa kuingia night kwa teacher. Alipotuona akasema mmemaliza tofauti zenu? Max akasema ya tayari. Mimi naona aibu tu. Bita akasema kwa hiyo mnaanza kusoma sasa hivi? Mimi nikasema ndio. Bita akasema poa, mimi naelekea zangu kule shift saa hizi. Tulicheka kweli kweli, Bita akawa ameondoka zake. Tulikaa kama dakika 5 tunaangaliana tu. Baada ya hapo nikafunga mlango na komeo la ndani, nikasema baby, nimekumisi sana. Akanambia hata mimi pia baby, nimekumisi sana. Tukaliamsha dude, kazi moja tu. Tulitafunana pale. Alinifunga mbili tatu.
Mimi nikawa nimefunga moja tu. Na kisha tukaenda kwao vile vile, alikuwa analala chumba cha nje, tukawa tumeingia kiulaini sana. Tukakuta mamake amemwekea chakula katika meza na huku kibatari kilikuwa kinawaka. Chumbani kwa Maxi chini wamesiliba tu, hakuna simenti, hakuna nini. Akafunua akakuta kuna ugali pamoja na uyoga na maziwa mgando. Akawa amenikaribisha. Kiukweli sikuwahi kula uyoga, lakini kwa Maxi hata asemi kitu gani au ale kitu gani Maxi, mimi nilikuwa napenda tu mapenzi hayo. Baada ya kula tukawa tumeingia kitandani. Alikuwa na kitanda kidogo tu cha 3 kwa 6 na godoro lilikuwa limeisha sana. Lakini sikujali, nilikuwa nipo na moyo wa kumpenda tu. Tulikuwa tumepeana raha, tukapeana kweli kweli, tukajikuta tumechoka sana. Tulichoka. Basi baadaye akanisindikiza nje, maana nilikuwa najihisi kwenda kukojoa haja ndogo. Tukawa tumeelekea uani, maana chooni palikuwa mbali tu, tukageuka tu hapo nje kama kwa nyuma ya nyumba. Tukawa tumemaliza haja, tukawa tumerudi ndani tukalala. Tulichelewa kuamka, kulikuwa kumekucha kabisa. Tulikuja kumsikia mamake akiwa anagonga mlango, anasema, "We Max, kumekucha, shule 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 hauendi leo? Hebu fungua mlango jamani, Max. Max wewe fungua mlango bwana. We Max, au ni bomoe mlango? Mbona kama huitikii? Sio kawaida yako wewe." Mama Max alijisemea, ikabidi Max aseme tu, "Na mama." Mamake akasema, "Kumbe unanisikia? Hebu fungua mlango niingie. Fungua nimekwambia." Eh? Yaani kiukweli sio siri, nilipata tabu sana, tabu mno. Sasa msikilizaji, mimi nikwamie hapa katika sehemu ya kwanza simulizi yetu. Hivyo basi nikuombe tafadhali na kuomba ufuatilie sehemu ya pili ya simulizi hii. Mimi msimuliaji naitwa Mr. Elnai Simulizi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi yetu anaitwa Eva Geoffrey. Nambari zangu mimi sasa za WhatsApp, nambari zangu yani mimi anza na jumlisha 966 5 61 62 1089. Nitumie ujumbe ni kuunganisha katika grupu langu la WhatsApp. Kama wewe ni mshabiki pendwa unayetamani sana kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, tuje tupige story, tushauriane kadha wa kadha, turekebishane pindi pale ambapo huenda tulikuwa tupo tofauti sana, basi turekebishane vizuri kwa wema, kwa kheri, ili kusudi tuweze kujenga na tuendelee kwa pamoja kama mwanafamilia Mr. Elnai Simulizi. Kwa hiyo cha kufanya wewe kama bado haujisubscribe hii channel, ili kusudi kila napotoa simulizi zikufikie katika simu yako moja kwa moja, cha kufanya subscribe, bonyeza alama kengele ili kuwa mmoja wa wale watu ambao watakuwa wanaunganisha familia yangu ya Mr. Elnai Simulizi. Lakini pia kama simulizi hii imekuvutia sana, embu share kwa marafiki, watumie marafiki, alafu pia like, comment, like, comment. Basi msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii, tukutane sehemu ya pili ya simulizi yetu. Simulizi hii inaitwa Penzi Kikohozi. Penzi Kikohozi, si unajua ukikabwa kikohozi kikiwa kinakujia lazima tu utakitoa. Ndiyo, lazima utakohoa tu. Penzi Kikohozi.